Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wananchi wa kijiji cha Lulindi, kata ya Ukwega, wilayani Kilolo, mkoani Iringa, wanakabiliwa na changamoto ya maji safi na salama. Wakizungumza na Global TV katika nyakati tofauti, wananchi hao walisema kilio cha maji ni cha muda mrefu.
Naitwa Malkina Joseph Kikoti. Shida tunayopata hapa kwenye kijiji cha Lulindi, habari ya maji kwa sasa hivi, yani bomba inayotoa maji mengi ni hii hapa tu kijiji chote. Alafu kwa sasa hivi kwa kweli changamoto iliyopo ni kubwa, ni tunachota maji hapa na bomba ya mtaa wa kule, maana muda mwingine wanafunga bomba hili sitoe maji, alafu ndio bomba ya kule ambayo ipo karibu na kituo kule tunakojenga shule, alafu tunachota tunapeleka kule shuleni. Serikali iongee na watu wanaohusika na maji kijiji cha Ipalamwa kule, maana kile kijiji yale maji ni mengi na hela tulichangia sisi wote, wangeweza kuturuhusu yale maji ya teremke hadi huku kule, tungeweza kufanya kazi kwa urahisi, hata hiyo shule ingeweza kuisha mapema, kwa sababu changamoto kubwa ni maji.
Asili Emmanuel Mlengela. Kero yangu mimi ni maji. Saa 9 usiku wanaamka wanaenda kuchota maji, baadaye unakuja kuta mama umeenda kuchota maji mpaka unachelewa sasa hivi unafanya ngune, kumbe ni kero. Poleni, maji hamna tena. Tumetoa hela, tulichanga miaka kama mingapi imepita, maji hela, maji hatupewi mpaka leo. Kero yetu sisi ni maji.
Erasto Ibrahimu Mlengela, wajibu wangu ni mwenyekiti wa kijiji cha Lulindi, kata ya Ukwega. Kijiji cha Lulindi kilianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2014. Mwenyekiti wa kwanza wa kijiji ni mimi Erasto Mlengela, ndiye nilianzisha kijiji. Tumeendelea kupata huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya maji. Huduma ya maji kwa mara ya kwanza kabisa tulianzisha mradi mdogo wa maji kwa ufadhili wa shirika moja la kutoka huko Australia kupitia shirika la OSDO. Mradi huu umeendelea kuhudumia wananchi. Imefika wakati mwaka 2019 kile chanzo cha maji kikafukiliwa na kifusi. Basi serikali ya kijiji ilibuni chanzo cha maji kingine kutoka mlima wa Ipalamwa, kitongoji cha Ihongole. Hicho chanzo cha maji ndio ambacho kinasaidia watu mpaka leo kupata maji. Lakini tunapata labda msaada wote wa kuboresha chanzo cha maji na mipira hii ambayo ime nani na tope, kwamba ikabadilishwa mipira ya inchi moja iweze kufaidi na pia ikaendelea kuwasaidia wananchi, kwa sababu kwa sasa vituo vinavyotoa maji ni kama kituo kimoja tu kinachotoa maji vizuri, lakini vituo vingine vinatoa maji kwa hafifu. Lakini pia hata haya maji yenyewe ambayo tunayatumia sio safi na salama, kwa sababu hayatibiwi. Chanzo chenyewe kimetengenezwa kwa nguvu za wananchi na kwa miundombinu hafifu sana. Ukienda kuangalia, tulikuwa tunaunga vipande vya mipira ile ambayo ilikuwa ni kama reject, tunaunga kwa vipande vya ulanzi. Lakini pamoja na hilo, tunamshukuru Mungu kwamba maji yanafika japokuwa sio salama, yanaendelea kusaidia wananchi. Ujenzi wa shule unahitaji maji mengi. Ukiangalia maji yanakotoka mpaka kufika mahali pa ujenzi wa shule ni mita 1000. Sasa na watu wanachota maji wanabeba kichwani. Kwa hiyo hii pia imekuwa ni changamoto kwamba inaweza ikasababisha mradi huu kuchelewa sana kutokana na maji kuwa mbali.
Lakini je, ni nini kauli ya mbunge wa jimbo la Kilolo Justin Nyamoga kuhusu kilio cha maji kwa wananchi hao?
Ninyi mnaweza mkanieleza kitu nisikielewe vizuri. Oh, kabla wiki haijaisha mwenyekiti na mtendaji watakuja watu wa RUWASA, watu wa mambo ya maji, ili waje wafanye tathmini kuhusu hiyo changamoto ya maji, kwa sababu inaonekana kuna mradi ambao wananufaika wachache na wengine hawanufaiki. Halafu wao wataniletea mimi taarifa ya kina ili mimi niweze kuifanyia kazi. Ninaloweza kuwaahidi tu ni kwamba nikishapata ile taarifa nitaangalia ni ugumu kiasi gani wa upatikanaji wa maji. Kama utahitaji hela nyingi tutaiweka kwenye bajeti ili mwakani, kwa sababu saa hizi siwezi kuahidi kwamba baada tu ya kuona basi hela itakuwepo. Tutaweka kwenye bajeti ili mwakani hilo tatizo litatuliwe. Kama ni dogo liko ndani ya uwezo wetu tutalitatua wakati huo huo. Kwa hiyo kwa sababu mimi ude sindaiwenda, yani mimi Kwa hiyo kuna mawezekano mawili. Kama changamoto itakuwa kubwa, tutawaomba mtuvumilie kidogo.
Kwenye bajeti ya mwakani tuweke. Katibu wangu sikie, ili watu wa RUWASA uwaambie waje hapa wiki hii waangalie changamoto ya maji hapa inatokana na nini, na taarifa waniletee ili mimi nijue na ishughulikiaje. Jamani, si inatosha hivyo?
Nikiripoti katika kijiji cha Lulindi, kata ya Ukwega, wilayani Kilolo, Friday Simbaya wa Global TV.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi, tutaangalia oili, injini na maji.
Hapo sawa.
Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.